Jinsi ya kumshangilia Mungu wa mbinguni. Kuna makofi ya kumshangilia balozi wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mawaziri, rais na kadhalika. Lakini leo tunasema tunaenda kumshangilia Yesu yule mtenda miujiza. Haleluya! Mmesahau nilivyowafundisha jana? Hebu mmoja nikumbushe, nilifundishaje kumshangilia Bwana? Hamna. Halafu watu wa mbinguni hatusahaugi ovyo ovyo. Watu wa mbinguni hatusahaugi. Nilifundisha jana jinsi ya kumshangilia huyu Bwana wa majeshi wa mbinguni. Nilisema unasema amen, yani usikate, usikate mpaka niseme bas bas bas, nitulize ghasia. Inapiga kelele kweli kweli. Seti vizuri. Sitaki niitoe hii, imenikamata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema moto!
Moto!
Moto wa Yesu!
Moto!
Moto! Basi mtumishi wa Mungu aliyetangulia ameomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameomba kwa ajili ya neno, lakini mimi ninataka niende moja kwa moja kwenye neno.
Amen.
Anataka nisome maandiko matakatifu. Kwa majina yangu, kwa wale ambao hawakuwepo jana nitajitambulisha. Ukiona nimesahau nikumbushe. Haleluya. Neno la Mungu tutaangalia kitabu cha Isaya. Isaya aya ya kwanza ule mstari wa 18. Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ndio.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Bali kama mkikataa, mtaangamizwa kwa upanga.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu wa Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu wa Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni wiki la nenda kwa usalama. Amen. Ni wiki la kuonana na Yesu.
Amen.
Ni wiki la kuonekana miujiza isiyowahi kuonekana kwenye macho yako.
Amen. Ndio. Ndio.
Leteni wagonjwa, wenye shida, wenye tabu, wenye mateso.
Ndio.
Bwana atatenda mambo makuu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijakamata moto, kwa majina yangu nijitambulishe, maana ninaweza nikakamata moto nikasahau hata kujitambulisha.
Amen. Ndio.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo. Ni mchungaji kutoka pale Njombe na niko hapo mjini kabisa. Ukifika pale wachungaji nawakaribisha, mkifika pale nipigieni simu.
Amen.
Nawapokea, mtalala, mtakunywa, tutafanya chochote ambacho cha Bwana.
Amen.
Ongeza makofi ya mbinguni. Haleluya.
Hey! Amen.
Biblia inasema kwamba haya njooni tusemezane, asema Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unayekubalia, hebu usiachie hiyo, ndio kamatilia, ndio naipendaga. Amen.
Amen.
Kijembe, kijembe nyundo.
Amen.
Yes, hapo pamekamata.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema haya njooni tusemezane, Bwana asema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu za kutisha kama nini, lakini Bwana atakutakasa, lakini Bwana atakuosha.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kama su. Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa, unanipata vizuri?
Amen.
Kuna watu wapo majumbani kwao, kuna watu wapo sehemu mbalimbali, lakini wanaisikia hii sauti ninayoongea.
Ndio. Ndio. Amen.
Sikiliza nikwambie kitu, haijalishi dhambi zako zimekuwa nyekundu kiasi gani, lakini Bwana atatenda leo kwako.
Ndio.
Haijalishi kwamba umeiba miaka mingi, umekuwa kibaka miaka mingi, maisha yako yamekuwa kufuru, umewaingilia wanawake kinyume na maumbile, lakini Bwana anakutaka jioni ya leo, lakini Bwana anakutaka sasa.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya!
Amen. Ndio.
Wewe mama unanisikia mahali popote,
Amen.